Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, hii ni good news kwa upande wa mashabiki wote wa VanessaMdee, lakini pia ni good news kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wa Rotimi, na ni good news zaidi kwa Vanessa mwenyewe pamoja na Rotimi. Na taarifa ambazo zimetufikia this time ni kwamba VanessaMdee amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, na ni taarifa za awali kabisa ambazo tumeweza kuzipokea. Ningesema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS Billion. Kama wewe ni mgeni ambaye ndo kwanza kabisa umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kama ambavyo imeweza kutufikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, VanessaMdee ameposti picha ambayo inamuonesha kama ambavyo unaweza ukawa unaiona. Of course ni kama anatabasamu, anaangalia juu, lakini pia watu wameweza kujitokeza na kuweza kuandika pia maandishi yao, maneno yao, yani jumbe zao wao zile ambazo walikuwa wanaona ni sahihi kuweza kuziandika, na ni kufuatia pia namna ambavyo yeye alikuwa anaonekana. Lakini pia watu wameweza kudiscuss muonekano. Of course ukitazama ni kama amenona. Yani ana muonekano fulani hivi wa kuonesha kwamba yuko vizuri, mwili uko vizuri. Lakini pia kwa wale ambao ni wataalamu zaidi wa kuangalia, wamenichambulia na kuambia kwamba huu ni muonekano ambao mara nyingi mama ambaye ana maisha mazuri anakuwa nao, lakini sio mama kama VanessaMdee ambaye tunafahamu na mwili mdogo, lakini pia amekuwa ana mwili fulani hivi mzuri, si wa kujaa hivi. Watu wanakuambia amejaa kwa sababu pia alikuwa yuko kwenye kipindi cha ujauzito. Na tena baadaye wadau, kwa sababu pia ni wachunguzi wa mambo, ameenda ndani zaidi na kuanza kudiskasi Rotimi kama tunavyomwona sehemu ya juu ya kifua chake, sehemu ya upande wa kushoto, kwa wale ambao tunaitazama. Ukiwa unaitazama ni upande wa kulia, lakini ukigeuza picha na kuweka kama ambavyo alikuwa anafanya yeye, unaweza kugundua kwamba ameweza kuichora tattoo ya Rotimi upande wa kushoto wa mkono wake ama wa kifua chake juu ya ziwa, then pale juu kama ambavyo unaweza kuwa unaona ndipo ambapo pia ameweza kushare na sisi hiyo tattoo. Nadhani hajategemea hicho, alikuwa anatuonesha furaha ambayo alikuwa nayo, na alikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amevipanga kwa ajili ya Mwana HAS Billion. Sasa wadau, wazee wa uchambuzi, wazee wa ufuatiliaji wa mambo wakasema yani hii picha kwetu haitutoshi kabisa, inabidi tuende ndani na kuangalia yale ambao mengine sisi tumeamua kuiangalia, na ndipo ambapo baadhi ya watu wakaanza kusema VanessaMdee amefanikiwa kuweza kubeba ujauzito na kuitunza siri kwa zaidi ya miezi 9, lakini finally amefanikiwa kuweza kushare na sisi hii ambayo tuna uwezo kuiona wote. Nilipata ya time ya kuweza pia kusoma comment za wadau ambao walijitokeza na kuweza kuandika maoni yao. Miongoni mwa watu ambao walijitokeza ni wale ambao walikuja akasema, Rotimi all the way is a God sent man, Rotimi, so that I can be happy like Vanessa is a God sent man, so that I can be happy like Vanessa. Anadhani anamaanisha kwamba Rotimi ni mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa Vanessa ili Vanessa aweze kuwa na furaha, lakini pia anasisitiza kwamba angalitamani pia Mwenyezi Mungu amtumie mwanaume ambaye ana uwezo wa kuwa na furaha kama ilivyo kwa upande wa VanessaMdee. Nadhani pia wana husband tunatambua fika kwamba Rotimi ni sehemu ya wanaume ambao wameirejesha furaha kubwa sana kwa VanessaMdee, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamejitahidi kumweka VanessaMdee nje kabisa na ulimwengu wa mziki, na of course tunaona kwamba ametulia sasa hivi, amekuwa ni wanawake ambao wanajaribu kuijenga kesho yao kwa namna ambavyo wao wanaona. Tulikuwa tumezoea kwamba VanessaMdee ni mwimbaji mzuri wa mziki na ni miongoni mwa warembo ambao kiukweli kabisa ukiachana na kwamba ni mwimbaji mzuri, ni sehemu ya warembo ambao uimbaji wake ni mkubwa sana, anafahamu, anaimba vizuri na anapendwa na mashabiki. Sasa ni wakati mgumu ambao kwa mwanamuziki ambaye ana hizo sifa, mwimbaji mzuri anayependwa zaidi, lakini mkubwa, kuweza kuacha kazi ambayo anakuwa anaifanya, kuacha kuimba ni ngumu sana. Lakini kwa upande wa VanessaMdee ameweza kufanikiwa hilo, na this time around sasa hivi Ameshatimiza zaidi ya mwaka moja akiwa hajajishughulisha na shughuli ya mziki. Maisha mengine pia yanaendelea, lakini pia kwa upande wa Rotimi tunaona yeye anaendelea na shughuli ya mziki kama mme wake ama mpenzi wake, kwa sababu bado ndoa haijafungwa. Lakini sehemu ya watu ambao pia wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba ndoto za VanessaMdee zinaendelea kuwa pale, tumeweza kuona pia ameweza kushare na sisi kitabu ambacho wameweza kukiandika, na VanessaMdee aliweza kushare na sisi watumia mtandao mama zaidi wa Instagram, na aliandika hivi: We wrote a book. This is Swahili 101 101, and you can link in my bio to get it. It is available on Amazon. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamaanisha kwamba wameweza kufanikiwa kuandika kitabu, na ni kitabu ambacho wamekiandika kwa lugha ya Kiswahili, kinaitwa Swahili 101, na ni moja kati ya vitabu ambavyo pia vinapatikana kwenye platform kubwa duniani. Miongoni mwa platform ambapo kitabu hiki kinapatikana ni kwenye mtandao wa Amazon, ambao imekuwa ni kama collection ya vifaa mbalimbali kwa watu. Imekuwa ni kama sehemu ya kuweka stock kwa ajili ya watu kuweza kununua vitu ambavyo wao wanakuwa wanavipenda. Na kuanzia hii video kama ambavyo unaweza kuwa unaiona, kama umebahatika kukutana nayo, ni video ambayo ilitupa doubt kwa mara ya kwanza kwamba VanessaMdee ameshanasa ujauzito. Video mojawapo ambayo mwanzoni kabisa tulipata doubt, lakini hii video aliposti muda mrefu uliopita, na baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda tukawa pia tumeshuhudia hili, na ni miongoni mwa watu ambao wana furaha sana. Unaweza kusikiliza conversation yao ambavyo namna huwa wanaziendesha. It is a happy couple.
My journey to learn Swahili. I wanted to express it with you guys. I wanted you guys to go on this voyage with me. So me and my beautiful fiance have created a book called Swahili 101. What we do, baby? Come on, talk, talk, talk. Hold the merchandise.
So, as you know, the merch, as you know, I'm trilingual and Swahili actually is my mother tongue.
Hold the merchandise.
So I've been teaching baby Swahili. We've learned through experience that the fastest and most effective way to learn the language is to use it in everyday life. So words like asante sana,
Asante. Nakupenda.
nakupenda pia,
Mama yangu.
kudadeki.
Yes.
These are some of Rose's favorite words and phrases, and we thought we'd put them in a book. This is our Swahili 101 Volume 1, which is available now for you to learn along with us.
Available on Amazon right now. Go purchase seats now.
Right.
You want to support
Unaweza ukasikia ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanazungumza kuhusiana na swala la lugha ya Kiswahili, lakini pia namna ambavyo furaha yao imekuwa ni kubwa sana. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea Mwana Has_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_BILLION ili uendelee kuzipokea update kuhusiana na Rotimi, lakini pia VanessaMdee all the way kutokea hapa HBTV, wao wakiwa wanapatikana nchini Marekani. Make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapa itakuwa ya rahisi kuendelea kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Penzi lao ndo hivyo limetiki. Tutaendelea kusogezea update zingine kwa undani zaidi pale ambapo tutakuwa tumezipokea nje ya hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.